Madhumuni ya mashamba haya ikiwemo shamba la miti Kiwira yanaendana sambamba na sera ya misitu ambayo ilitungwa mwaka 1998 ikiwa na malengo ya kuhakikisha upatikanaji endelevu wa mazao ya misitu, lakini pia kupanua ajira na kuongeza pato la fedha kutokana na maendeleo endelevu katika viwanda vinavyojikita kwenye sekta ya misitu. Lakini pia kuimarisha mifumo ikolojia na kuhifadhi bioanuwai ya misitu maeneo ya limaji na rutuba ya udongo, kwa maana kwamba tunashiriki kwa kiasi kikubwa katika kuhifadhi na kutunza vyanzo vya maji, lakini pia kuhuisha vile vyanzo vya maji ambavyo vimepotea kwa kupanda miti rafiki kwenye vyanzo vya maji, lakini pia kutoa elimu ya namna ya kuvitunza hivi vyanzo. Wadau wakubwa ambao tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba shughuli za shamba zinaenda vizuri ni wananchi ambao wanatuzunguka. Kwa sasa, ili kuboresha mahusiano kati ya taasisi kwa maana ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na wananchi wa vijiji ambao vinatuzunguka, shamba limekuwa likishirikiana nao katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Na katika utekelezaji wa shughuli hizo yapo mafanikio ambayo yamepatikana. Mafanikio hayo ni pamoja na kutoa ajira za muda kwa wananchi wa vijiji ambavyo vinatuzunguka, ambapo takriban zaidi ya wananchi 300 wanapata ajira za muda kila mwaka, na wanafanya kazi mbalimbali za kuhudumia shamba kama kuandaa na kuhudumia bustani, upandaji wa miti, kupalilia miti, kupogoa matawi ya maana ya pruning, lakini na shughuli mbalimbali. Kama unavyojua kuna baadhi ya maeneo ambayo yameshafika umri wa kuvuna. Kwa hiyo tuna wadau ambao tunawauzia miti kwa kufuata utaratibu. Sasa wananchi wanapata ajira za kuvuna kwa kupitia wale wadau ambao tunafanya nao kazi. Lakini pia ni lengo la serikali kujua kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hamasa ya kupanda miti. Kwa hiyo wataalamu ambao wapo hapa wanafanya kazi pia ya kutoa huduma za kitaalamu za upandaji bora wa miti, na ikiwa na matarajio ya kuongeza utaalamu katika swala la upandaji miti katika mashamba ya wananchi, ili baadaye tuwe na miti bora itakayotoa mazao bora ya mbao. Lakini pia ili kutoa hamasa ya kupanda miti tunagawa pia miche bure kwa wananchi, ambapo kwa kipindi cha kama miaka 4 hivi mpaka sasa tumegawa miche zaidi ya 290,000 kwa wananchi ili kupanda katika maeneo yao na wananchi ambao wana nia ya kuanzisha mashamba yao ya miti. Na hii itasaidia katika kupunguza pressure katika mashamba ya serikali, ambapo pale ambapo tunagawa malighafi mahitaji ni makubwa kuliko uwezo wa shamba kugawa malighafi kwa wananchi. Pia miradi mbalimbali ya maendeleo kwa vijiji ambavyo vinazunguka shamba, ambapo kwa kipindi cha miaka 4 Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kupitia shamba la miti Kiwira imechangia miradi ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 42, ambapo kiasi hiki kinajumuisha mchango wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kupitia shamba la miti Kiwira ya mifuko 180 ya saruji ambayo tutakabidhi leo na madawati 120 kwa ajili ya shule ya sekondari Itala, na hiyo mifuko ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi cha Igoma.
Shamba hili lina manufaa makubwa sana kwa wananchi wa eneo hili tangu limeanzishwa mpaka sasa. Lakini maana nimepata orodha ndefu ya michango, taasisi zipi umepeleka mbao, madawati, fedha taslimu wakati mwingine, lakini nimeona leo tunakwenda kwenye ujenzi wa kituo cha polisi. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee, kwanza nitoe wito kwa wananchi wote wanaozunguka maeneo haya kuendelea kufanya kazi kwa karibu na wahifadhi wa shamba hili wanaoongozwa na ndugu Shirima, lakini kuendelea kulinda rasilimali hii. Sasa nitoe wito kwamba tuendelee kuilinda hifadhi hii kwa kuhakikisha kwamba tunazuia vyanzo vyote vya moto, lakini tunaepuka kufanya kama ni sehemu ya kulishia mifugo yetu. Lakini kuanzia wiki ijayo tutakuwa na operation kubwa sana. Hatutakubali mtu hata mmoja achezee hifadhi zetu, kwa maana ya kufanya shughuli za uzalishaji mali kwenye hifadhi zetu. Wananchi wote ambao wanafanya shughuli zao kwenye vyanzo vya maji, kwenye misitu yetu, wapishe ili tuweze kuendelea kuhifadhi rasilimali hiyo kwa ajili ya kizazi cha sasa na baadaye.
Taasisi hii imekuwa msaada sana kwenye kata yetu.
Yaani niseme katika shughuli nyingi sana tumefanya nao kazi. Tumepata ufadhili wao ambao kwenye kituo cha afya. Tumepata pia ufadhili wa fedha kama keshi kituo cha afya kama milioni 1. Tumepata ufadhili wa mbao kwenye zahanati kijiji cha Mwazazi. Tumepata ufadhili wa mbao pia kwenye kijiji jirani cha Tembela kule ambacho kipo inaitwa kijiji cha Ngoa. Tumepata ufadhili wa madawati kwa shule zote za msingi za kata ya Igoma. Yaani tumepata ufadhili pia wa mbao tena katika ujenzi wa baadhi ya majengo ya Teule Sekondari. Kwa sisi hawa watu wamekuwa ni msaada mkubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.